Kwa sababu Kristo aliishi maisha ya maombi, na ndio sababu aliishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Akaenda nao mlimani watu hawa. Akapanda nao. Mstari wa 28, Luka sura ya 9 anasema hivi: baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani. Lengo ni nini? Lengo lilikuwa ni kuomba. Aliishi maisha ya maombi. Na alipokuwa katika maombi, Bwana asifiwe, Mungu anamtazamisha, Mungu anamtazamisha mambo yasiyoonekana, Mungu anamtazamisha mambo ya mbinguni. Mbingu zikafunguka, akatumwa Elia na Musa wakazungumza naye juu ya kazi yake ya kuendea msalaba, na matokeo, haleluya, Yesu akabadilishwa muonekano wake, mavazi yake yakabadilika, yakawa ni yenye kung'aa na kumetameta, na kutokea hapo akawa tayari kuendea msalaba, akawa tayari kuzaa matunda, akawa tayari kuifanya kazi ya ukombozi. Nini kimetokea kwake? Alikuwa kwenye maombi, akafunguliwa mambo ya mbinguni, akatazamishwa mpango wa Mungu, akatazamishwa makusudi ya Mungu, na alipoyatazama akabadilika muonekano, akabadilika mawazo. Hata kama alikuwa aliyechoka, kupitia kutazamishwa mambo ya mbinguni na kuona utukufu wa Mungu, anatoka akiwa tayari kumzalia Mungu matunda. Haleluya! Ishi maisha ya maombi. Utaingia ukiwa umechoka, lakini utakapotoka kwenye maombi, haleluya, utasema nakwenda, haleluya, utasema nakwenda, haleluya. Utaingia kama mtu ambaye amechoka na kukata tamaa, lakini Baba atakutazamisha juu ya makusudi, juu ya mpango wake, juu ya mbingu unayoiendea, na utatoka ukiimba, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali. Watu wanauliza nini? Mbona ulikuwa umechoka? Haleluya. Mbona ni kama ulikuwa umekata tamaa? Kuna jambo limetokea ulipokuwa mbele za Mungu. Umeonyeshwa wema wa Mungu, umeonyeshwa faida ya kumtumikia Mungu. Amekuonyesha utalipwa, amekuonyesha iko thawabu. Utatoka ukiona ni kwamba ulikuwa umechelewa. Na kupitia maisha ya namna hii, mpendwa,